Pasina shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango nitakaye kufahamisha yale ambayo tumekuandalia katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani kwa siku ya leo, na kusihi uwe nami hadi tamati. Na tukianza moja kwa moja kuangazia yale ambayo tumekuandalia siku ya leo, kikosi cha Simba kimewasili salama jijini Dar es Salaam kikitokea jijini Mwanza ambako jana kilishinda magoli 3-1 dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda amesema sasa wanajiandaa na mechi dhidi ya Tanzania Prisons itakayochezwa Disemba 30 dimba la Benjamin Mkapa, huku akisema mbio za ubingwa bado zipo wazi.
Pata alama 9, lakini ni mashindano, wewe unakuwa na malengo yako, lakini baada ya kucheza ndio utajua malengo yako yametimia kiasi gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba baada ya katika alama 9 tumepata alama 7, alhamdulillah tunashukuru. Basi tunajipanga na mechi zijazo mbele. Lakini mechi zote madhali ni mshindani katika NBC Premier League, basi ni mshindani. Wala usichague, na ukichagua unafanya makosa. Kwa hiyo wao ni haki yao kwa sababu kwenye mashindano. Kwa hiyo ulitegemea wewe laini? Haiwezekani. Wao wameingia kwenye mashindano kushindana na pia wana malengo yao, au sio? Kwa hiyo mechi zote mimi kama mimi ukiniuliza nitakwambia mechi zote ni ngumu na zina ushindani. Kwa hiyo nategemea kabisa mechi ya tarehe 30 itakuwa ni ngumu na yenye ushindani.
Kwa upande wa mchezaji wako Moses Phiri, yeye vipi hali yake kuelekea mchezo huu?
Alhamdulillah anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba mpaka nafika tarehe 30 tutaangalia, kwa sababu kwenye uangalizi wa madaktari, lakini anaendelea vizuri. Tutaona kama kutoka kuna uwezekano wa kumtumia au vipi. Lakini mwisho wa yote niseme tu kwamba anaendelea vizuri sana. This is marathon. Kuna anayeongoza, kuna anayeshinda. Subiri itapokuwa imefika mwisho ndio utajua nani alikuwa anaongoza, nani ameshinda. Ndio maana yake. Ndio maana ya marathon. Tuache mpaka itapofika mwisho. Itakuwa sio rahisi sana, tuende mambo ya kupiga ramli sasa au tufanye utabiri. Na taaluma hiyo mimi sina. Kikubwa ni kwamba niseme tu kitu kimoja, ni kwamba mimi naamini bado tuko kwenye race. Ligi ni ngumu. Itakuwa ngumu mpaka itapofika mwisho. Kwa hiyo tusubiri.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kwamba wachezaji wao watarejea mazoezini kesho kuendelea na maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Tanzania Prisons.
Rejea nyumbani hii leo na kumuona sikukuu zote wamekuwa nje majumbani kwao. Kwa hiyo hii leo wanarejea nyumbani kwenda kusalimia familia, kumwagilia moyo na familia. Kesho tarehe 28 tunarejea tena mazoezini na kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Tanzania Prison tarehe 30 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tunaendelea kupambana, tumeshacheza mechi 18 kila moja, zimesalia mechi 12 kila moja. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya Simba kuendelea kupambana. Na nimeona tayari Azam wameshajitoa kwenye mbio za ubingwa baada ya juzi kufungwa. Ni kawaida, ngoma mtoto haikeshi na mtoto lal na nepi, lakini Simba tunaendelea na mapambano kama kawaida, hatujakata tamaa mpaka ifike mwisho, na tunaamini kwa mechi hizi 12 ambazo zimesalia chochote kinaweza kutokea.
Baada ya kumsajili Saido Ntibazonkiza na kumwongeza mkataba mlinzi wa kati Henock Inonga, Simba imethibitisha kwamba bado haijamaliza usajili wa dirisha dogo.
Kinachoendelea hivi sasa ni usajili unaendelea. Tayari tumemalizana na hawa wawili ambao wamewataja na tuna furaha ya dhati kumwongezea mkataba Henock Inonga Baka kwa sababu ni mtu muhimu, ni mtu mahiri, ni mtu ambaye anastahili kuendelea kuitumikia Simba. Na wakati anasaini mkataba wake mpya akasema hivi sasa atakuwa anafanya majukumu mawili, kwanza atakuwa anazuia na pili atakuwa anafunga. Na mmeona mpaka hivi sasa ana goli mbili, ana magoli mengi Henock Inonga Baka kuliko washambuliaji wengine wa Tanzania hapa. Kwa hiyo aliahidi yeye mwenyewe katika mkataba wake mpya kwamba atakuwa akikaba na akifunga vile vile, na kazi imeanza. Kwa hiyo tumtegemee Henock Inonga Baka kufanya mengi zaidi msimu huu mpaka mkataba wake utakapofikia ukingoni 2025. Lakini vile vile tunao furaha ya dhati kumkaribisha kundini fundi wa boli Saido Ntibazonkiza. Tunaamini katika yeye ya kwamba atakwenda kuifanyia mema Simba Sports Club hasa katika eneo lile la mbele. Baada ya hao usajili unaendelea. Tunaendelea kukamilisha mazungumzo na baadhi ya nyota ambao tunazungumza nao, na mipango ikisha kuwa sawa sawa tutaweka hadharani.
Imeweka kwenye njia ndani huku Pape Ousmane Sakho, imekuwa ndefu ndani kule kwa Okra Kazuri, anaondosha tena. Kijiri pigwa shuti la cheza, golikipa anapangua. Atamuua Sakho, inaingizwa tena nyingine. Sawa, cheza tena, golikipa anapangua tena, piga tena na swali, goli la pili. Ilikuwa ni piga nikupige. Hatimaye.
Tukisalia katika klabu ya soka ya Simba, kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo wameshauri asajiliwe mshambuliaji wa kati wa kimataifa kwa sababu wanaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ameweka tena kwenye njia kule, Shomari Kapombe anatumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Simba, anatangulia John Raphael Bocco. Papa John Raphael Bocco, dakika 15 zimemtosha tu kuona nyavu zile za KMC.
Matokeo ya jana ilikuwa sio mabaya sana, matokeo ni mazuri sababu tumepata pointi 3. Lakini hususani kwamba bado wanashabiki wa Simba hatuna imani na kikosi chetu kutokana na usajili mpaka sasa hivi hatusikii tetesi yote anakuja nani zaidi ya Saido Ntibazonkiza. Na ukiangalia pale tuna mapungufu mengi sana hususani kwenye swala steka. Bocco sio steka mbaya, steka mzuri, lakini kwamba kumbuka tupo kwenye tushapangwa makundi na unakutana Vipers na Yola na Raja Casablanca, sio timu za kubeza. Kwa hiyo huwezi kutegemea uende na Bocco ukapambane kule urudi na pointi 3 Morocco, au uende Uganda kwa urudi na pointi 3. Japo kwa mpira unadunda, lakini kwamba viongozi inabidi waliangalia hilo swala kwamba tupate steka wa kigeni ambaye mwenye njaa. Umeona kwa maana katika nafasi 3 nafasi moja wanatumia. Lakini sasa hivi unakuta tunamleta Saido namba 10. Hatukatai, Saido ni mchezaji mzuri sababu hata ndugu zetu wale hawajamfukuza bado walishindana katika maelewano. Lakini kuja kuangalia Saido pale kuna Chama yupo, hatukatai atacheza, lakini kwamba tunataka pale sisi tuna mapungufu sehemu tatu muhimu. Namba 9 pale, namba 9 tupate namba 9 mwenye uzoefu, watuletee dirisha dogo hili hili. Sio maneno na propaganda kwamba anakuja Manzoki, sio anakuja nani, mwisho siku tarehe zinazidi kwenda tu, siku hazirudi nyuma, siku zinaenda mbele. Umeona, na sio mpaka aje Manzoki. Aje steka yoyote mwenye ambaye wa kigeni ambaye mwenye njaa na mwenye kupambana. Sababu mtu kama Bocco au Phiri, kama sasa unaona Phiri za wiki 3 sasa hivi kama sikosei, yupo majeruhi, ana goli 10, kweli ni mchezaji mwenye hatari, lakini yule performance yake ni namba 10 sio namba 9.
Kikosi ni kizuri, msema pale ndio tutakiwa tu nani tusajili forward namba 9. Simba haina forward namba 9 ambaye kamili kwamba kama Bocco naona Bocco namba 9, lakini bado hajawa sawa sawa kama zamani alivyokuwa. Sasa hivi naona uwezo wake umepungua kidogo. Sisi tunategemea ni ushindi tu, kwa sababu Yanga ametushatuzidi pointi 6, inabidi Simba ipigane ipate pointi 3 ili kupunguza gap. Maana Yanga ikifungwa tena na hiyo timu, ina maana tutakuwa tuna pointi karibu 9 za Yanga inatuacha. Kwa hiyo inabidi Simba ipambane ishinde.
Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hao. Na sasa tuelekee kwa upande wa wananchi ambapo makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amethibitisha kwamba uongozi wa klabu hiyo unatarajia kufanya usajili mzuri wakati huu wa dirisha dogo, huku akitamba kwamba majina mengi yanayotajwa na wadau wengi wa soka hayamo kwenye orodha yao.
Ni wape uhakika wanachama wetu kwamba uongozi wao huwa unajua unachokifanya, hauendeshwi na taarifa za kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna mchezaji yoyote ambaye anatajwa katika mitandao ya kijamii, yupo katika orodha ambayo sisi viongozi wao tunayo. Tuliahidi kwamba tutaboresha kikosi chetu katika dirisha hili dogo na mipangilio inaendelea. Tayari tuna wachezaji ambao tumekwisha anza nao mazungumzo kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi chetu, na Mungu akijalia, kabla ya dirisha hili kufungwa tutakuwa tumeongeza wachezaji baina ya wawili mpaka watatu kwa ajili ya kuongezea nguvu yale maeneo ambayo tunadhani yanahitaji kuwekewa nguvu. Lakini tuna wachezaji wetu wengine ambao hawakuweza kushiriki katika nusu ya kwanza ya ligi, nao tunategemea waweze kurudi katika dirisha hili dogo la usajili katika dhana na lengo lile lile la kuboresha na kuongeza nguvu ya kikosi chetu. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, taarifa sahihi watazipata kupitia vyanzo sahihi, vyanzo ambavyo ndio vimekuwa chanzo cha habari sahihi za Yanga African Sports Club. Na nadhani mara kadhaa tumekuwa tukiwaambia wanachama wetu wawe wanapitia na kutembelea katika channel zetu, wawe wanapitia katika account zetu za social media, lakini kwa kupitia application zetu ambazo zinapatikana kote katika iOS na app na Android, wataweza kudownload application ya Yanga na wataweza kupata habari za usahihi zaidi kuliko kutoka sehemu yoyote. Nikizungumzia hili la Pata habari za usahihi kutoka kwenye vyanzo hivi ambavyo nimevitaja kwa maana ya application na channel zetu.
Wakati huo huo, Arafat Haji amezungumzia mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Disemba 31 mwaka huu uwanja wa Manungu Complex, ambapo watafunga mwaka dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar.
Mtibwa ni timu nzuri na ni timu ambayo tunaiheshimu sana na ni miongoni mwa timu ambazo tumeshacheza nazo michezo mingi sana Tanzania katika ligi tofauti za Tanzania. Na kwa bahati nzuri sana Manungu ni uwanja ambao tunaujua, lakini ni miongoni mwa viwanja vizuri sana Tanzania kwa maana ya playing area ya Manungu pitch. Ni viwanja ambavyo kwa aina ya mpira ambao Yanga inacheza ni sehemu ambayo tutakwenda kuwa tupo kama tumeingia nyumbani, aina ya viwanja ambavyo timu yetu inacheza vizuri. Maandalizi ni mazuri, benchi limeshaanza kazi baada ya mchezo wa jana tu wachezaji wetu walipewa mapumziko na maandalizi ya mchezo huo yanaanza. Timu imejipanga vizuri, viongozi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunakwenda kuwapa wananchi zawadi ya kufungia mwaka. Tumeshawapa zawadi ya Christmas, sasa tunakwenda kuwapa zawadi ya kufungia mwaka kuhakikisha tunaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini tukibakia kileleni kwa uwiano mzuri wa points na magoli na wapinzani wetu wanaotufuata. Kwa hiyo wananchi wa mikoa ya karibu na mkoa wa Morogoro wasogee kwa ajili ya kuhakikisha wanafika katika kiwanja cha Turiani ili kuishuhudia timu yao ikienda kucheza mchezo wa kufungia mwaka na Mtibwa tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka huu 2022.
Makamu wa rais kutoka katika klabu ya soka ya Yanga huyo. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga wametamba kushinda mchezo wa Disemba 31 dhidi ya Mtibwa Sugar, huku wakishauri asajiliwe mshambuliaji mwingine wa kusaidiana na Fiston Mayele.
Kapotea. Kwa sasa kwa Bernard Morrison. Stefan Mayele!
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kila timu inapokutana na Yanga inajipanga kiuzatiti. Kwa hiyo na Yanga kwa sababu timu kubwa ina wachezaji wa kuamua mchezo. Kwa hiyo naamini ushindi utakuwepo kawaida yani. Kwa hiyo ukikutana na Yanga kwamba ukiona hadi dakika 90 hujafungwa ndio ujue kwamba Yanga hawajashinda. Ila zaidi hapo mchezo bado unachezwa, jua wazi muda wote unaweza kufungwa. Kwa hiyo naamini Manungu tutakuwa na mchezo mgumu sana, ila kwa sababu Yanga tutatumia ukubwa wetu, uzoefu ndani ya maplayer, tuna maplayer wazuri wa kuamua mchezo. Kwa hiyo ushindi lazima utakuwepo.
Mchezo utakuwa fresh kwa sababu Yanga sasa hivi wao wanachoangalia kikubwa sana mechi za ugenini wanapata sana matokeo kuliko Dar es Salaam. Na ukilinganisha Mtibwa wako vizuri, lakini mkubwa ni mkubwa siku zote. Watafanya tu kuyafanya, lakini sisi tunamwamini sana Profesa Nabi. Kipindi cha pili atabadilishia ubao matokeo, basi turudi Dar es Salaam. Sisi pia tuna shida namba 9. Mtu ambaye kumsaidia Kalala Mayele ndio shida, alipotoka Mayele mashambulizi kidogo yanakuwa yako chini, timu inakopoa. Lakini ukimwangalia kama Kisinda sasa hivi anarudi mchezoni, akiingia na super sub Farid Mussa, wanapata ushindi kutokana na fitness waliokuwa nayo pale mbele.
Sisi kama kawaida yetu, sisi hatuna nyumbani wala ugenini, na mbaya zaidi sisi ugenini ndo tunakuwa wazuri, kwa sababu hata ukiangalia katika msimu huu mechi ambazo tumepata sare nyumbani, na bahati mbaya tulifungwa ugenini tu na EF kwa sababu tulidharau, lakini makosa hawezi kujirudia mara mbili. Ndugu zangu wa Manungu, mimi nawapa pole sana, wajiandae tu kwa hicho kipigo, hiyo tarehe 31 sio tarehe 30, wajiandae tu kwa kipigo. Sisi tutamaliza, naamini wachezaji wetu watatupa zawadi nzuri ya mwaka mpya hiyo tarehe itakapofika, kwa sababu tunaenda kwa michuano ya kimataifa. Kuna baadhi ya mabadiliko, kuna baadhi ya maingizo sisi kama wanayanga tunaomba yaongezwe. Kwa mfano mshambuliaji, sisi tunahitaji mshambuliaji top striker wa pale juu. Anapokosekana Fiston Kalala Mayele, linaonekana kabisa kuna pengo. Yule mtoto Clement Mzize ni mchezaji mzuri, lakini bado sio mature enough kuperform.
Huu ni MshikeMshike Viwanjani, tupate kwanza mapumziko, nitarejea.
Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV ukiwa nami Akida Kilango hapa katika MshikeMshike Viwanjani. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Fatma Hamad Rajabu amewataka vijana kushiriki kikamilifu Kombe la Mapinduzi ili kuibua vipaji na kusherehekea miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Akizungumza na wanamichezo wanaopiga makachu eneo la Forodhani Unguja, amesema kampuni ya Azam Media kuonesha mashindano hayo ni fursa ya vijana kuonesha vipaji vyao na kuinua kiwango cha michezo visiwani Zanzibar.
Shamra shamra hizi kama tulivyoona tunaanza kuzizindua sisi hapa ambao ni vijana wa michezo katika mchezo wetu huu wa makachu. Lengo letu ni kuboresha michezo kama tunavyoona, lakini pia tunakwenda katika harakati za mapinduzi matukufu ambayo tarehe 31 kama tunavyojua tutaingia katika usafi katika maeneo yetu, lakini tarehe mosi Januari tutakuwa na matembezi makubwa ambayo tutafanyika kisiwani Pemba, na tena shamra shamra zitazidi kuendelea. Lakini ninachokuombeni vijana, kwa sababu nyinyi nyote ni wana michezo, tusiache kuhudhuria kwa wingi katika Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo lengo letu ni kuboresha mpira Zanzibar, kuboresha, lakini pia sisi wenyewe humu ni wachezaji, na lengo la kuja hapa ni kuwatangaza nyinyi, kwa sababu tayari mnaanza kuonekana duniani kote kwa kile ambacho mnakifanya.
Kutoka mkoani Njombe, mashabiki wa soka wa timu za Simba na Yanga wameeleza matarajio yao kuelekea mbio za ubingwa msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC, ambapo kila upande umeonyesha matumaini na timu yake kutoa taji. Emmanuel Kalemba anaripoti zaidi.
Na kwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba kufahamu nini matarajio yao kuelekea mbio za ubingwa, lakini pia nitazungumza na mashabiki wa Yanga kusikia ni nini maoni yao.
Pointi 6 sio distance ya kusema mtu unaweza kukufanya uchukue ubingwa. Yanga ameshakaa pointi 13 miaka 4 iliyopita, amekaa pointi 11 miaka 4 iliyopita. Safari hii ana pointi 6 katika duru la pili, hawezi kutangaza ubingwa.
Siku zote maharage yanavyoiva lazima yarukeruke, ndio nataka kusema. Yanga wametangulia tu na baisikeli ambao sawa. Nataka niseme mpaka leo hii huwezi kupredict moja kwa moja kwamba Yanga ni bingwa. Anaye predict hivyo manake akili zake zitakuwa ni mbovu na hujui mpira jinsi ulivyo.
Nasema wana Simba wasio na wasiwasi, ubingwa bado ni wetu tu kwa asilimia, kwa sababu sisi ni wazoefu mashindano kimataifa. Tukienda huko tuna uhakika, tukirudi hapa ni yale yale. Wenzetu hao walikuwa wanafikiria kimoja tu, saizi wana vinne, vitu ambavyo saizi itakuwa kwao ni vizito.
Hakuna timu ya kuizuia Yanga kwa nchi hii kuchukua ubingwa. Kwanza kwa sababu watani zetu hawana mwendelezo wa matokeo. Leo atashinda 5, kesho kutwa apata sare, ashinda mechi 2 3, ya 4 anaangukia pua.
Timu yangu ya Yanga ndio ina nafasi kubwa ya kwenda kutetea ubingwa, kwa sababu mpaka sasa sioni kama kuna timu ambayo inaweza kumzuia Yanga, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi ambacho tumekuwa nacho kinatupa confidence kujiamini kwamba tunaenda kutetea ubingwa.
Mimi nasema hawa wafike mahala watu ile kombe tu kwamba sisi tumesalenda. Maana mmoja ameshasalenda amesha pointi 10 ni nyingi hawezi. Hawa na wenyewe hawa mnajua kabisa hawezi kutoboa mlaba, hawezi.
Yote kwa yote ni kusubiri na kuona kama bingwa mtetezi atatetea nafasi yake ama itakuwa vinginevyo. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Baada ya kukumbwa na jinamizi la matokeo mabaya, timu ya Ruvu Shooting inayoshika nafasi ya 15 ya msimamo wa Ligi Kuu ya NBC imesema sasa inajipanga kurudi upya kuanzia mchezo ujao wa Januari 2 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Ushirika Moshi. Hayo yamesemwa na ofisa habari wa timu hiyo Masau Bwire.
Pamoja na kwamba tumekuwa tukipoteza, lakini bado wanajua hii ni isivyo tu bahati, lakini uwezo wa kushinda wanao, na bado wanaendelea kutubetia ushindi na wanakosa. Sasa niwaeleze tu kwamba nadhani tumefikia tamati, tumefikia kikomo cha huzuni, cha simanzi, cha kuchana mikeka. Sasa hivi tunaelekea kwenye mafanikio. Shida kubwa ilikuwa ni striker. Walimu wamekuwa wakilieleza hili kwa mapana, lakini pia umakini kwa wale waliokuwepo ulikuwa kidogo unahitaji kutengenezwa na kurekebishwa.
Nafasi nyingi zilikuwa zikipatikana ndani ya lango, mtu anabaki na kipa, lakini bado utulivu unakosekana, anapiga nje au anapiga kimkwaju kidogo, kipa anadaka kirahisi. Kwa hiyo hili limetumiza. Cha kwanza tulichokifanya, kwanza usajili wa dirisha dogo. Tayari kuna baadhi ya wachezaji tumewaongeza. Atupele Green amecheza mchezo dhidi ya Namungo na alionyesha uhai kwenye kikosi pamoja na kwamba hatukupata ushindi. Mohamed Banka ambaye alikuwa anacheza Namungo kule, na yeye usajili wake umekamilika tayari, wameshamrilizi, tuko naye na anaendelea na mazoezi. Lakini wapo wengine pia ambao tunaendelea na mazungumzo na mazungumzo yamekwenda vizuri, tutawatangaza hapo baadaye.
Mara baada ya kupoteza katika michezo yake miwili katika ligi ya wanawake, mkoa wa Queens wameanza kujipanga kuelekea katika michezo ijayo ili waweze kufanya vema.
Timu ya mkoa wa Queens hapa ikiwa inaendelea na mazoezi yake baada ya kumaliza mapumziko ya sikukuu. Kocha mkuu wa timu hiyo Shaban Zanzibar anasema eneo la umaliziaji limeendelea kuwa na changamoto na anaendelea kulifanyia kazi.
Ni kweli tumepoteza mechi mbili na mechi hizo tumepoteza na kuna mapungufu tuliyaona katika timu yetu. Tulicheza na timu kubwa, timu Giant, lakini vile vile ukicheza na timu kubwa mapungufu huwa yanaonekana tu, tena hasa ukicheza na timu kubwa zaidi. Tuliyapata mengi, kwa hiyo nafikiri kuanzia leo na tunakoelekea tutayafanyia maboresho na kuyarekebisha kabisa ili mechi inayokuja tuweze kufanya vizuri.
Maeneo gani ambayo yalikuwa na shida?
Maeneo yenye shida hasa kwenye swala la umaliziaji, kwenye kufunga kidogo ndio imekuwa changamoto.
Catherine Lutego ni nahodha wa mkoa wa Queens, anasema katika mchezo ujao watahakikisha wanafanya vizuri kwa kutumia uwanja wa nyumbani wa Samora.
Kwa mazoezini tunajiandaa na mchezo wetu ujao dhidi ya Amani Queens. Japokuwa michezo iliyopita tumepoteza michezo miwili, lakini naamini hii likizo fupi tuliyopewa tumejiandaa vizuri na naamini tutashinda mchezo unaokuja. Uwanja wetu wa nyumbani tunaweza kuutumia vizuri, yani tuna mazoea nao na tunaamini wao wakija ni wageni, sisi ni wenyeji. Tutatumia advantage hiyo na tutaweza kushinda.
Mchezo ujao timu ya mkoa wa Queens itaikaribisha timu ya Amani Queens kutoka kule mkoani Lindi, timu zote mbili zikiwa na alama moja katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tamati ya MshikeMshike Viwanjani, waliohusika ni wengi. Kwa niaba yao, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.